Nzuri. Oh, Alex Onchwari Kadu, na sasa wanapata penalti. Emmanuel Osoro ambaye ana magoli 14 mpaka sasa, nafasi yake ya kupata goli la 15 dhidi yake Brian Omondi Opondo. Emmanuel Osoro anarudi nyuma kwa kasi. Hanza Kimbo, pumzi anashusha, anamtizama machoni kabisa Brian Omondi Opondo. Emmanuel Osoro! Hamza Ashra amefika 15 sasa, joint top scorer. Pole pole ndio mwendo, hakuwa na haraka kabisa, alijikokota mpaka sasa pale alipo. George Kadu bado anabisha kuwa hakuhusika, anakata kiu licha ya kuwa hamna jua kali Dandora mpaka sasa. George Kadu bado anabisha maamuzi yale, lakini tayari Emmanuel Osoro ameweka goli lake la 15 ndani ya nyavu. Na nzuri sana kwa mpira angani. Marking yao lazima iwe bora kwa Talanta kuepuka madhara kutoka kwenye kona hii. Alex Onchwari, Ojok, Charles Momanyi Seramo, Crispin Rambo wote ni wazuri sana kwa aerial balls. Wanjala Decha anaileta ndani huku, kichwa kimeita, bado mali imekwenda kwa Wanjala Decha, ndefu huku Charles Momanyi Saramu ameicheza kwa mkono, aliona mapema Brook Philip, no contention about it. Kevin Owino Dongo Taiwo aliruka na mikono kaiacha juu. Charles Momanyi Saramu amemwambia twendeni, tunaweza. Hapo hakuna natural position, alijiachia kabisa na nafasi kwa Tusker kurudi sawa, kufanya iwe balance. Anachukua muda wake. Ojoko imekatwa. Oh my! Brandon Nathan Obiero is very happy. He's a happy man. Taiwo Odongo anakwenda kumshukuru, hana budi. Ojok Sebo alipiga pale pale alipo Brandon Nathan Obiero, mwili ulikwenda, miguu ikasalia pale pale kati. Wameipoteza nafasi wenyewe. Ombiji Stewart anaupeana mali Emmanuel Osoro, apewe maua yake Emmanuel Osoro. Alikuwa na subra kutoama klabu ya Talanta licha ya wengi walipomtaka katika dirisha dogo, na alichobaki kukifanya anakifanya kwa upendo wa dhati kwa Talanta. One simple mistake, wanapata punishment. The title is flying away from Charles Okere. The title is flying away from Tusker FC. Walikuwa
Kuona Charles Momanyi mpaka kwenda mbele, bado una kazi ya kufanya kwenye eneo la kushambulia.
Kwa kweli uko umesema ukweli, na kwanza namshukuru Mungu kwa ndio tumepoteza mechi, lakini ukiangalia kimbinu tumejaribu, tulikuwa tuko nyuma tukapata penalti tukatupa. Kwa hivyo ni mchezo ambao ulikuwa uende upande wote ule, lakini yote tisa vile umeona tumepata nafasi nzuri za kufunga, lakini tumekosa kuzisawazisha. Kwa hivyo ni jambo ambalo bado tuko na kazi, bado tuko na kazi, mechi tatu, lakini itabidi tufanye kazi zaidi. Naam.
Unahisi ni kipi ambacho labda kinaweza kikafanya ushambuliaji kuwa na impact bora zaidi kuelekea kumalizika kwa ligi?
Unajua zile nafasi tunapata, lakini tuko na haraka mingi. Ile composure kwa half ya opponent imekuwa ni tatizo na tumepeana mipira mingi. Nafasi ambazo tunatengeneza tunazitupa. Kwa hivyo imekuwa imetufanya ikatuweka katika ile hali ya utata, ndiposa tuweza kujapata nafasi ya wazi zaidi. Yote tisa, tunashukuru vile mechi imeenda, tunashukuru Talanta wametusukuma na tunaomba tumalize vizuri tukiwa juu. Naam.
Hapo hapo kuomba malize vizuri mkoa juu, alama tatu zimedondoka leo, bado race ya kulisaka taji ilipo.
Mpaka dakika ya mwisho. Unajua mpira inadunda. Leo umedunda upande wa Talanta, kesho huwezi jua. Kwa hivyo hatuta drop ile guard, tutaendelea kusukuma mpaka mchezo wa mwisho. Naam.
All the best coach.
Asante sana.
Nikupe tu hongera yako.
Asante. Kwanza naweza shukuru Mungu kwa hiyo ushindi. Kila siku nasema ategemeaye Mungu hawezi kuaibika. Tulikuja hapa tukitafuta ushindi, hatukuwa katika hali poa katika jadwali ya ligi, na nilikuambia leo tunakuja kutafuta ushindi, na uzuri Mungu ametusaidia tumepata hiyo ushindi, tunashukuru. Sifa na utukufu zote zimrudie Mungu.
Manuel Osoro, magoli mawili, outstanding performance, top scorer.
Huyo namuita Wonder Kid, kitu ya kwanza. Ni top scorer. Nilikwambia nitazidi kumwongelea mpaka hii ligi ishe, na kitu naweza muomba pia asikuwe na haraka, kwa sababu najua kuna matimu zinamtafuta hata paka zinamconfuse afanye nini, lakini kwa yote nashukuru kwa hiyo ushindi, kwa hizo bao mbili ametupa leo na hiyo clean sheet tumepata. Tunasema ni asante. Vijana wamecheza, technical bench kutokea wote tulijipanga kutafuta ushindi na uzuri imepatikana. Kwa hivyo narudishia shukrani technical bench, wachezaji na ofisi kwa jumla.
Brando Nathan Obiero pia bwana ameokolea point, clean sheet naye pia ameweka, pia naye unampa sifa zake.
Obiero pia amepata ligi ikiwa hali safi na amepata kwa ile time inafaa. Ametupa clean sheet 3 sasa kwa mechi 4, kwa hivyo inamaanisha hiyo performance yake iko sawa. Kukiwa na competition hivyo kwa team hata inakuwa healthy.
Asante sana coach.
Nimeshukuru sana.
Kila la heri.
Asante sana, nimeshukuru.